Ni maeneo ya Tigania Magharibi, kaunti ya Meru na Isiolo, ambako wafugaji wanadai kukosa amani. Raha ya Krismasi kwao ikigeuka na kuwa karaha. Wafugaji wamejitokeza wanalalamikia ongezeko la wizi wa mifugo, wakidai wizi umeongezeka msimu huu wa Krismasi.
Hizo zingine hazijawahi kurudi. Mtu mmoja kwanza anaitwa Ken, yake imeibiwa mara moja, ikafuatiliwa ikarudi sita, alafu wakarudi tena wakachukua saba.
Wafugaji hao wanasema kwa muda wa siku 5 pekee tangu tarehe 24 hadi leo, ng'ombe zaidi ya 50 wameibiwa, ikiaminika tayari wamechinjwa kwa sherehe za Krismasi, kwani juhudi za kutafuta ng'ombe hao hazijazaa matunda.
Ng'ombe zetu, our livestock, hiyo ndio our only livelihood. Huku kwetu hatuna majani, huku kwetu hakuna miraa, huku kwetu hakuna kahawa, hakuna ile mimea ingine ambayo watu wanatambua nchi ya Kenya.
Ijapokuwa maeneo hayo kuna idadi kubwa ya walinda usalama, wizi wa mifugo bado unaendelea.
Gavana wetu na PS Munya na Kabeabea na Mtunga wanjaribu kutuokoa area hii, alafu tukipiga hema Central kule naye tusaidiwe.
Mwakilishi wa wadi ya Athwana Victor Karithi amesema wafugaji na mifugo wao wanahitaji kulindwa. Hii ni kwa sababu mifugo ndiyo kitenga uchumi eneo hilo. Caro Christopher, Undugu TV.